Twayataja haya kwa sababu sasa kuna klipu zinatembea kuwatangazia Waislamu wazi wazi kwamba watumie hirizi.
Kuna ile kitu inaitwa mada inaitwa zibak, madini yale. Ibn Taymiyyah alitengeneza hirizi akatia zibak, anavaa. Unaona hivyo? Ili kumkinga na nini? Kunguni. Anavaa hii kafa na hirizi. Sasa mimi nikivaa kijirizi changu ninajikinga na mashetani, unanipeta. Unajua wakati mwingine zima mtazameni uzuri bwana. Hamsomi vizuri nyie.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل لأنه قد فاز المتقون. عباد الله، enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia awalan nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kufaulu na kufuzu ni kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, leo biauni llahi tabaraka wa taala tutazungumza walau biaqali, kwa uchache, kunako maisha Muislamu anayotakiwa aishi. Muislamu anajikinga vipi kunako mambo mabaya? Muislamu ni ipi hirzi yake, kinga yake anayojikinga naye? Lazima Muislamu ajikinge na hirzi ya kisheria ambayo imefundishwa na Uislamu, na wala si Muislamu huenda katika shirki na kutafuta hirizi ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu kama ataitakidi yale anafanya kazi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, twayataja haya kwa sababu hivi sasa kuna klipu zinatembea za Sheikh min shuyukhi Sufia, shekhe miongoni mwa mashekhe wa kisufi, akinadi wazi wazi kuwatangazia Waislamu wazi wazi kwamba watumie hirizi. Hirizi haina shida, waenda kwa mganga hakutengenezea sui kitu, hakuwekea, hakufungia fungia, hakupa. Kwa wewe ile ni kinga kwako, hakuna ubaya. Akimzungumza vibaya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba eti na yeye alikuwa anayo hirizi na eti kwamba kafa nayo. Akayakata maneno ya Sheikhul Islam, akakata la mwanzo, akachukua la mwanzo na la mwisho akaunga, alafu akawa ameyakata maneno ya kati, akamfanyia ubaya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hali ya kwamba eti yeye alikuwa na hirizi.
Lakini kwambie ni Ibn Taymiyyah damu yake ilikuwa na matatizo, chawa wanampenda sana. Hiyo inatokea kwa mtu yote, hata mimi inawezekana.
Chawa akawa anakupenda sana. Kwa wale wanaojua chawa, maki chawa siku hizi hakuna, adimu. Hamkumbuki wazee, kwa wale wazee wenye umri wa kama mimi, hamkumbuki kwamba mtu akipata chongo inaanza, ukimtia chawa anakula ile yote nakwisha. Sheikh Abubakar akasema ndio. Mheshimiwa akasema ndio, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa na damu yake inapendwa na chawa, kama vile unavyoona nyumba nyingine inapendwa na kunguni, kila ukiwainjikia maji wamo tu, wamo tu. Hey, nyumba nyingine hakuna matatizo ya jamani kwenu. Bwana Nduvini, wewe ya kutokea hayo, Mungu akunusuru. Kunguni wakiipenda nyumba yako, wallahi utasema umerogwa. Hey, kitanda safi sana, kila kitu, lakini kunguni wamo tu, na ukilala nao wanapiga. Ibn Taymiyyah alikuwa hivyo. Sasa dawa yake kuna ile kitu inaitwa mada inaitwa zibak, madini yale. Ibn Taymiyyah alitengeneza hirizi akatia zibak, anavaa. Unaona hivyo? Ili kumkinga na nini? Kunguni. Anavaa hii kafa na hirizi ya zibak ili kumkinga na nini? Chawa.
Wakati yeye yuko mbali na hayo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, bila shaka wale ambao wana simu kubwa, basi hili jambo litakuwa limewakumba, wamekutana nalo, na Waislamu wengi wametatizika kunako hilo. Shekhe huyo akiwaambia watu yuko msikitini, ni shekhe mkubwa miongoni mwa mashekhe, ya kwamba hirizi yafaa.
Sasa mimi nikivaa kijilizi changu ninajikinga na mashetani, unanipeta. Unajua wakati mwingine zima mtazameni uzuri bwana. Hamsomi vizuri nyie. Sasa mtu kakunguta na sheitani, huna hila. Sasa kenda umekwenda kwa nani, mtu nani huyo hapo nyumba huyo hapo kakuandikia kidogo kilizi, ukasema hii itakukinga nongwa. Tizama ndani, kwani kimeandikwa nini? Ikiwa imeandikwa kula a'udhu birabbin nas, kula a'udhu birabbil falaq, kuna tatizo? Hamna tatizo. Sio kila ilizi mbaya. Ile ilizi ya kuchanganya tena tukwa mai nani nani ile tena. Kava ikawa anapata nafuu ya chawa. Ilizi hiyo wameigombea wanafunzi wake.
Nasalullah alafiyata wassalama. Hadi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man allaqa tamimata faqad ashraka, yoyote mwenye kutundika hirizi akawa na hirizi, kwa hakika huyo amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, haya tunayataja ni kwa sababu inabidi tufahamishane kilichokuwa cha kweli, kama anavyosema al-Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani, idha sakatta anta wa sakattu ana faman la ya'rifu jahilu sahihu min saqim. Utakaponyamaza wewe kusema kuhusu haki, na mimi nikanyamaza kutowaambia watu jambo la haki, sasa ni lini mtu atalijua lililokuwa zuri, lililokuwa la sawa kutokana na lile ambalo sio sawa? Lini atajua mtu ambaye ni jahili asiyekuwa msomi wa dini yake? Ibadallah, tukirudi kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye alikuwa akimtaka Allah tabaraka wa taala ulinzi, lakini pia amewafundisha maswahaba ridwanullahi alaihim namna ya kujilinda kwa Allah tabaraka wa taala, ili yasiwakute hayo mabaya ambayo watu wanaenda kuyatafuta katika hirizi. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajajifanyia hirizi wala hajawafundisha masahaba ridwanullahi alaihim jambo la hirizi. Ukirudi katika Sahihi al-Bukhari, katika Sahihi Muslim pia, Sunan Ibn Majah, Sunan at-Tirmidhi, Musnad Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani na maimamu wengine wa vitabu, utakuta wanatuelezea ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kinga. Maana miongoni mwa maneno anayoyadai huyu, umeenda mtu kakuandikia sijui dua au kakuandikia aya ya Qur'ani, alafu akakufungia akakupa wewe ile watembea nayo mfukoni, ile hirizi umeishika uko nayo wewe, kwani kuna ubaya gani?
Tizama ndani, kwani kimeandikwa nini? Ikiwa imeandikwa kula a'udhu birabbin nas, kula a'udhu birabbil falaq, kuna tatizo? Hamna tatizo. Sio kila ilizi mbaya.
Azungumza maneno kama haya, lakini Huo sio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni waongo. Ndani yake humo kunakuwa kuna mambo mengine. Hiyo hirizi yenyewe wanayoitegemea yenyewe pia haiwezi kujilinda. Waifunga, waiweka mbali kabisa isipigwe na mvua. Yani hata kujilinda na mvua yenyewe haijiwezi. Sasa tizama maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Je, yeye alikuwa na mahirizi au kafundisha masahaba ridwanullah alaihim juu ya hayo? Kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anasimulia maisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha awa ila firashihi kulla laylatin jamaa kaffayhi thumma nafakha fihima faqara'a fihima qul huwa Allahu ahad qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Ibadallah, Aisha radhiyallahu anha anatuambia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, kana idha awa ila firashihi, alikuwa anapopanda mtume sallallahu alayhi wasallam yuko kitandani mwake ataka kulala, sio kuitegemea hirizi, anataka kulala mtume sallallahu alayhi wasallam, kila lailatin, kila usiku. Chukua hii, kila usiku anayazungumza haya mtume sallallahu alaihi wasallam ile hali yuko kitandani mwake. Anasemaje? Jamaa kafaihi, anavikusanya viganja vyake viwili mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma nafakha fihima, kisha anapulizia katika vile viganja vyake kama anatemea temea vimate fulani mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqara fihima, kisha anasomea katika hivyo viganja vyake qul huwallahu ahad, alafu anasomea tena qul a'udhu birabbil falaq, na anasomea tena qul a'udhu birabbin nas. Kisha anasema Aisha, thumma yamsahu bihima ma istata'a min jasadihi, ma istata'a min jasadihi, kisha anapaka kwa hivyo viganja vyake viwili alivyovisomea hizi sura, anapaka sehemu anayoiweza kwenye kiwiliwili chake, anajipakaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yabda bihima ala ra'sihi wa wajhihi, anatanguliza kwa hiyo mikono yake miwili kichwa chake, ala wajhi, usoni mwake, kadhalika na anatanguliza kichwani mwake na usoni mwake. Wama aqbala min jasadihi yafalu dhalika thalatha marrat, anakimaliza hivyo anajipaka sehemu nyingine ya mwili wake. Riwaya nyingine imekuja anajipaka mpaka sehemu anapoweza kufika, mikono yake inapofika kwenye kiwiliwili chake, anahakiki amegusa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Aisha anasema yafalu dhalika thalatha marrat, anafanya hivyo kujipaka mara tatu. Haya ndo maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anatufundisha kinga ya kisheria, sio kinga ya kumtegemea hirizi. Na haya ndio yalikuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema kila laila, kila katika usiku alikuwa akifanya hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Hudhaifa ibn al-Yaman anamsimulia hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akifanya hivyo. Kwa nataka muelewe, mashehe kama hawa wanaokuambia eti mtumie mahirizi, nasallallahu alafiyata wassalama, wanataka kukuweka mbali na dini yenu. Ile ni shirki, wa na'udhu billahi min dhalika, na wala sio katika mapito aliyopita nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyowafundisha watu. Utakapotaka kutoka nyumbani wewe usiku, tumeona walala, watakiwa ulinzi. Ulinzi unamtaka Allah kama tulivyoona, na yeye alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika pia wewe unapotoka nyumbani kwako waenda kazini au sehemu yoyote, wewe si wataka ulinzi? Ulinzi haukingwi na hiyo nini hirizi. Ulinzi ni yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unzuru ya ibadallah, tizameni enyi waja wa Allah, ni nini ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakapotaka kutoka katika nyumba yetu kwenda sehemu, ulinzi tunaopata vipi? Anasimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake amesema, idha kharaja ar-rajulu min baytihi faqala, asema atakapotoka mtu nyumbani mwake, mtu huyo akasema bismillah, akalitaja jina la Allah tabarak wa taala, kwa jina la Allah tabarak wa taala ninatoka nyumbani kwangu. Anataka ulinzi kwa Allah tabarak wa taala. Tawakkaltu ala Allah, ilhali mimi nikitegemea kwa Allah, natoka lakini nategemea kwa Allah, yeye ndiye aweza kunilinda, yeye ndiye aweza kunikamilishia yale ninayoyaendea. La haula wala quwwa, hapana uwezo wala hakuna nguvu illa billah, isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Maana hakuna yeyote aweza kukudhuru wewe isipokuwa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna anayeweza kukupa manufaa wewe isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayetoka kwake akataka ulinzi kwa Allah na akayazungumza haya, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuqalu, basi husemwa kuambiwa yule mtu hii na idhin, wakati ule anapoyasema hayo maneno, hudita, wewe umeshaongozwa, umeongozwa kwa maneno ambayo umeyazungumza, wakupita na umeshatoshelezwa wewe. Allah tabaraka wa taala ameshakutosheleza kunako hayo. Kadhalika kunaambiwa kwa yule mtu wauqita, na anaambiwa kwamba wewe umeshahifadhiwa, wewe tayari ushahifadhiwa kwenye hifadhi ya Allah. Fafatanaha lahu shayatin, anasema basi mashaitani hujikinga ukaa mbali kabisa na yule mtu, hawezi kumkaribia. Haya ndio mafunzo ya kisheria. Mtu unataka kinga kwa Allah tabaraka wa taala, na haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaqulu lahu shaytani, shaytani husema kwa ajili ya huyo akhar, kaifa laka birajulin kad hudiya wa kufiya wa uqiya. Shetani waambia bana, kaa mbali bana na huyo mtu, jiweke mbali. Hivi wewe yawa vipi kwa mtu ambaye ameongozwa na ametoshelezwa na amelindwa, waweza kumpoteza vipi? Waweza kumdhuru vipi? Hadithi hii iko katika Sunan Abi Daud na maimamu wengine wamepokea hadithi hii. Ibadallah, haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Muislamu hategemei hirizi, bali hirizi ni shirki, miongoni mwa shirki za kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Lakini tukiyasoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumkuta anapotaka kula chakula anatufundisha, na yeye akisema kwenye chakula huenda wewe ukapata madhara, sema unakula chakula kwa bismillah, kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Ukimaliza kula kadhalika kuna mafunzo pale tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chochote utachotaka kukifanya ibadallah, tayari kuna mafundisho ya kisheria, kuna kinga juu yako za kisheria ambazo zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huo ndio ulikuwa mwongozo wake na ndio ulikuwa mwongozo wa masahaba ridwanullahi alaihim. Habari za mahirizi, habari za kutafuta kinga kwa asiyekuwa Allah, hii ni shirki, wa na'udhu billahi min dhalika. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tuyatizama maisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yalivyokuwa na maisha masahaba zake, namna gani walivyokuwa wakimtaka Allah tabaraka wa taala ulinzi. Na sisi leo hii mashekhe miongoni mwa mashekhe wa ahlul batil wanavyowafanyia hadaa Waislamu na kuwadanganya juu ya hirzi hizo, ili waweze kuwatengenezea Waislamu na waweze kujipatia kipato kupitia shirki zao wanazozifanya kwa Allah tabaraka wa taala. Tukisema haya sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja yakielezea kwamba hiyo ni shirki, wa na'udhu billahi min dhalika.
Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofundisha masahaba zake ridwanullahi alaihim ajma'in, namna ya mtu atakapotoka kwenda sehemu ni maneno gani ayaseme ili apate ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Anasimulia Khawla bint Hakim, anasimulia sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man nazala manzila, kwamba yeyote atakayefika sehemu fulani akateremka sehemu hiyo, atoka hapa enda Arusha, akafika Arusha, atakapokuwa amefika sehemu hiyo, thumma qala, kisha akasema yule mtu, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Akasema yule mtu, a'udhu bikalimati llahi tammati, najikinga kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, tammati, maneno ambayo yamekamilika, yametimia, wa utaka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile viumbe wake alivyoviumba. Akayazungumza maneno hayo, ajikinga kwa Allah, kafika sehemu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam yadhurruhu shay'un, huyo mtu hatadhuriwa na kitu chochote, hata yartahila min manzilihi dhalik, mpaka atoke sehemu ile aliyokuwepo kuondoka. Pale atakapokuwa hakuna chochote kitakachoweza kumzuru, hakuna uchawi, hakuna kitu gani kitakachoweza kumzuru. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawafundisha kinga za kisheria, anatufundisha Uislamu kinga za Kiislamu, na wala sio Waislamu kugeukia mambo ya hizi. Yule unayemwendea mwenyewe akukinge, yeye mwenyewe anataka ulinzi kwa Allah tabaraka wa taala. Yeye mwenyewe hajui atakufa lini, hatakufa. Yeye mwenyewe hajui kesho kesho kutwa atakula nini, wala hajui kesho kesho kutwa wiki moja atakuwa yuko hai au amekufa au atakuwa mazingira gani, hakuna. Lakini ni kama vile Allah tabaraka wa taala anaeleza katika Qur'an, yoyote mwenye kukinzana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wewe ukienda kwenye shirki huko, basi Allah tabaraka wa taala akuachilia tu, unayoyaendea na kuwa nakamilika huko, wewe ndio unaona kumbe ndio sawa, ufanye kitu chochote basi na kwenda kwa shirki, sababu Allah kashakuachia kama anavyozungumza katika Qur'an. Kwa ndugu zangu katika imani, maneno kama haya ambayo yanasambaa, fahamu yako kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelekezwa sisi, ukiingia sokoni uingie vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza alfajiri mapema, shaitani anaenda kusimika bendera yake sokoni, na sokoni ndio sehemu inayochukiza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Shaitani anaenda kusimika. Na tunapoyataja maneno kama haya sio tukaelewa vibaya kwamba eti tumekatazwa kufanya kazi sokoni. Tuzungumza uhalisia wa mambo ulivyo. Sababu sokoni ndio sehemu ambapo mashaitani yote, mambo yote ya ushirikina unayojua wewe yapatikana. Shaitani anasimika bendera yake, yani kule ndo kapashikilia kule shaitani. Sasa Uislamu umekuelekeza, sio ingie sokoni na hirizi. Hirizi haikusaidii chochote ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekeza ni namna gani wewe Muislamu utaingia sokoni. Unaporudi kwenye nyumba yako usipatwe na madhara wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakufundisha unaingia vipi ndani ya nyumba yako. Kadhalika unapokutana na ahli wako, mke wako, kila sehemu tumewekewa kinga, twajikinga na Allah tabaraka wa taala atusaidie, atuondolee yale mabaya yanayotupata. Hivyo ndugu zangu katika imani, elewa wanao biaqali kwamba hakuna ruhusa ya Muislamu kwenda kutengeneza hirizi akawa nayo mfukoni mwake heti inamlinda. Nasallallahu alafiyata wassalama. Hiyo ni shirki miongoni mwa shirki, wa na'udhu billahi min dhalika. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa aqimis salat.